Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana kuna issue hapa imetokea ambayo kiukweli imewaacha watu wengi sana hoi, kusema ule ukweli. Imewaacha watu wengi sana hoi, hata mimi pia sijaelewa kiukweli. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna hizi tuzo ambazo zinagaiwa huko Marekani, na tuzo hizi bwana zinaitwa AEA USA. Nadhani ni tuzo ambazo sio ngeni sana masikioni mwako, nadhani ushawahi kuzisikia miaka kadhaa kwa sababu ni tuzo ambazo hazijaanza jana wala juzi, zilikuwepo kwa muda kidogo. Sasa katika hizi tuzo bwana, uwaga wanawapa tunzo wasanii kutoka Afrika ambao wanafanya poa kwa almost kila mwaka. Bwana, sasa this time around ni kwamba Diamond amepewa tunzo, na tunzo ambayo amepewa Diamond kidogo imetuacha hoi, kwa sababu kuna vitu kama viwili hivi au vitatu ambavyo kidogo havi make sense. Naweza kusema hivyo kwamba havi make sense kabisa. Nisikilize nikuelezee kwa nini havi make sense. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu kwamba kwa mwaka uliopita Diamond aliachia EP ambayo inaitwa 4, yani first of all, yani kabla mwanzo, kabla mwanzo, kabla ya yote, first of all. 4, nadhani unakumbuka ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilitrend sana kwa mwaka huo 2022, baada ya Diamond alitangaza kwa muda mrefu sana kwamba ataachia album, ataachia album, alafu mwisho wa siku akagaili akasema kwamba anaachia kwanza EP ambayo ilikuwa na ngoma zaidi ya 10. Sorry, ngoma zilikuwa 10 by the way net. Kulikuwa kuna ngoma 10 humo katika hiyo EP ya First of All. Ni EP, ni extended playlist. Yani sio album, ni extended playlist, yani EP. Sasa katika hizi tunzo za AEA USA wamempa tunzo kama album bora ya mwaka kutoka Afrika. Sasa amepewaje Diamond tunzo ya album bora ya mwaka wakati hajatoa album mwaka uliopita, alitoa EP? Sasa sijui kwamba ni hawa wenyewe wamejichanganya au vipi, lakini it is what it is. Ni kwamba EP ya First of All ya Diamond Platnumz bwana imepewa tunzo kama the best album of the year, yani album of the year winner ni Diamond Platnumz, kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu wengi sana hoi. Kama wewe kija kuacha hoi, mimi kama mdau na mtu ambaye anafuatilia mziki kidogo kimeniacha hoi. Lakini katika hiyo category sasa, ukiachana tu na kwamba amepewa tunzo ya album bora wakati Diamond ya kuachia album ile ilikuwa hiyo First of All 4 ilikuwa ni EP, lakini vile vile ni kwamba katika hiyo category bwana walikuwepo wasanii wengine. Kuna wasanii wengine ambao walikuwepo na wenyewe pia walitoa album kwa mwaka 2022. Sasa kitu ambacho kimekuja kutuacha hoi tena ni kwamba katika hiyo hiyo category bwana kulikuwepo Diamond alikuwa na wasanii wengine ambao kiukweli album zao zimehiti worldwide, tofauti na 4. 4 tukisema kwamba imehiti worldwide si kweli.
Aujourd'hui je suis.
Yani ukisema kwamba 4 imehiti worldwide, hilo swala linakuwa kidogo sio kweli, kwa sababu hapa bwana kuna watu kama vile wakina Rema. Rema ameachia album ambayo kiukweli imeenda, lakini kuna wakina Adekunle Gold na wasanii wengine kibao. Tukiweka tu ushabiki pembeni, kuna wasanii ambao walikuwepo katika hii category nadhani walikuwa wamefanya mambo mazito zaidi, kwa sababu hapa kuna mtu amepost amesema kwamba Diamond amewapiga chini wakina Rema na Adekunle Gold kutoka Nigeria. Sasa ukizungumzia mtu kama Rema kwa mafanikio kwa mwaka 2022 ni obviously kitu kilikuwa ni wazi kabisa leo Rema alikuwa amewapiga gepo watu wengi sana. Sasa Rema, album ya Rema iwe kwamba haijafanya vizuri ukilinganisha na 4 ambayo ni EP ya Diamond Platnumz, watu wengi sana wanaweza wakawa wana doubt hiyo issue. Ndio maana nikakwambia kwamba hii kidogo imeleta ukakasi kwa namna moja au nyingine, ambapo wenyewe hawa AEA USA wameandika kwamba kwa mwaka 2022 award album of the year winner ni First of All album by Diamond Platnumz. Kama nilivyokuambia, hii haikuwa album, ilikuwa ni EP, lakini wamempa tunzo ya album. Lakini pia vile vile amewapiga chini wakina Rema na Adekunle Gold. Sasa ni kitu ambacho kidogo Adekunle Gold of course anaweza kawa amepitwa mbali kidogo na Diamond, lakini kwa upande wa Rema kidogo inaleta ukakasi kwa namna moja au nyingine. Sasa kuna page hapa amepost kuhusiana na hiyo situation, ameandika kwamba 4 yabeba tunzo Marekani. Ameandika kwamba mwaka 2023 umeanza vyema kwa msanii Diamond Platnumz baada ya EP yake ya 4, yani First of All ama FOA Imeshinda tunzo ya albamu bora ya mwaka 2022 kwenye tunzo za African Entertainment Award USA AEA USA zilizotolewa usiku wa kuamkia leo huko Marekani. Kwenye tunzo hizo za 8 mwaka huu hapa 2023, 4 ilikuwa imeingia kwenye kipengele cha albamu bora ya mwaka ambayo ilikuwa inachuana na albamu nyingine kama vile Reverend Roses ya Rema, Catch Me If You Can ya Adekunle Gold, Affection ya Magasco B-Boy pamoja na The Guy ya Mi Abaga. 4 ni EP iliyotoka rasmi mnamo Machi tarehe 12 mwaka 2022 ikiwa na jumla ya ngoma 10 huku wanamuziki wanne tu wakiwa wamepewa shavu la kusikika kwenye project hiyo ambayo ni Zuchu, Mbosso, Adekunle Gold pamoja na Jay Wills. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko. Kwa mwaka huu hapa mambo ndo hivyo walivyoanza. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Kilele for Real amesema kwamba bwana, hizo tunzo ni za kupeana tu, sina imani nazo. Yaani hizo tuzo na zile za Afrima ni baba na mwana, hazina mvuto kabisa. Okay, kuna mtu anasema kwamba bwana, Marekani ipi msituchanganye, anaitwa Chifu Kwanza ameandika hivyo. Dogo Shaza amesema kwamba hizo tuzo ni za kupeana, hamna jipya. Chidi wa Smash anasema kwamba bwana, na wale wakina Nei na Kiba wanaosema kwamba Monde anajifanya hana lolote, wakati huo wametoa vya album vyao. Je, okay, kuna mtu hapa, huyu hapa anaitwa Alpha Brighton amesema kwamba hii ni nonsense. Huyu hapa anaitwa I'm Jack Boy from Boston amesema kwamba uchawi kweli upo. Kwa mtu amesema bwana, alafu washindi wanapangwa, wanaitwa Gucci ameandika hivyo. Ramadhani Abdallah anasema kwamba bwana, samahani wapenzi, kwa kweli hakuna wasanii wengine wanaofanya vizuri, kila siku ni Diamond. Tuseme kwamba Tanzania hakuna wasanii kuliko Diamond. Tuondoe ujinga. Kuna wakina Bikidude, kuna wakina Remmy Ongala na wengineo. Husikii kupata tunzo kama pale iStory kama wale waliotoa history kubwa ya soka duniani, lakini kila siku watu wa Wasafi ndio mahodari kuliko wengine. Acheni ujinga. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hebu mtusaidie kitu. Hivi 4 ilikuwa ni album au ni EP jamani? Huyu anaitwa Bravo Fundikila 09. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Backstage 16 amesema kwamba kwa hiyo 4 ni album au vipi? Okay, kwa mtu mwingine anasema which America, ameuliza hivyo. So kama nilivyosema kwamba hii issue kidogo imeleta ukakasi kwa sababu watu wengi sana hapa wamekuja wameshtuka na kuuliza hivyo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Hassan Furnitures TZ amesema kwamba bwana, kwani 4 ni EP au ni album? Mbona mnatuchanganya, hamueleweki, na hata hizo tuzo nazo watakuwa wamekosea. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Yani album ya Rema, Reverend Roses, ambayo ni album, official album, haijapewa tunzo, imepewa tunzo 4 ambayo ni EP ya Diamond Platnumz. Okay. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.